Bwana Yesu awabariki. Shalom, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Karibuni, karibuni, nasema karibuni katika neno letu la leo. Mimi naitwa Langi Stany. Niko hapa DRC Congo, na ni hapa tunaendelea kuhudumia bibi harusi wa Yesu Kristo. Wapenzi watazamaji, ndugu zangu, kama nilivyowahi kuwaambia tangu mwanzo ni kwamba sisi tumepewa wajibu na Mungu kwa kuleta neno hili la kuandaa bibi harusi. Nataka niweke hili kabisa ili mlifahamu vizuri ya kwamba sisi hatuhubiri watu wote, hapana. Tunahubiri watu pekee ambao wanaitwa bibi harusi wa Yesu Kristo. Na kuna neno ambalo Mungu ametuma ili kuandaa huyo bibi harusi wake. Na ni hili ambalo sisi tunaleta. Tunajua katika hayo madhehebu kuna bibi harusi wa Yesu ambaye hajasikia neno, ambaye hajajua kweli, ambaye hajijui hata ye mwenyewe kama ni bibi harusi. Kwa hiyo kuna haja ya Mungu amfikie, na njia pekee kwa sasa ya kufikia ulimwengu mzima ni hii ya social media. Na hiyo ndio sababu tumekuja sisi, tunaacha makanisa, tunahubiri kanisani, lakini pia tunakuja hapa. Haijalishi vichwa kuuma nini. Sababu imagine ukihubiri kanisani tena unakuja kuhubiri hapa kwenye social media, ni kazi ngumu kweli kweli. Lakini lazima tufanye hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ya bibi harusi aliye katika madhehebu dunia mzima ambaye hajapata neno hili. Na ndio maana tunakuja kumpitia huyo. Kwa hiyo tuko katika kazi nzito ya kuandaa bibi harusi wa Yesu kwa ajili ya kuja kwa bwana harusi. Kwa hiyo ikiwa na wewe pia una ndugu yako mpendwa ambaye unafahamu, please tell him to subscribe. Mwambie pia asubscribe, sababu bwana harusi atakapokuja atakuja kunyakua neno lililo ndani yako. Atakuja kunyakua Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Na hauwezi kuwa na imani ya kunyakuliwa kama haujakuwa na neno ambalo utaamini. Nataka niseme hivi. Kuna neno ambalo lazima litapatia bibi harusi imani ya kunyakuliwa. Kuna watu mpaka sasa hawana hata imani ya wagonjwa kupona. Hawaamini hata wagonjwa wanaweza wakapone. Sasa wewe ambaye hawaamini hata katika uponyaji wa kiungu, unawezaje kuwa na imani tosha kwa ajili ya kunyakuliwa? So unaona? Sasa lazima Mungu akuletee neno kupitia watumishi wake ambalo litakuandaa wewe ili upate imani ya kunyakuliwa. Sasa kuna watu ambao makanisa haya hayako huko. Kuna watu ambao wako sehemu mbalimbali. Ndio maana sasa sisi na sisi kupitia social media tunajitolea ili kuwaletea hao watu neno ili kwamba waandaliwe kupitia hili. Sababu bwana harusi anataka kuja. Mmenipata vizuri? Kwa hiyo alika watu wengine waje wa subscribe kwenye hii channel. Waambie tu waandike Langi Stany. I don't need titles, what, no, just my name, Langi Stany. Nimeona watumishi wenzangu wakiniandikia wanasema no, weka titles pale, weka title yako. Nasema no, that's not an issue. My name is okay, just my name. Kwa hiyo you may just tell your brothers and your friend to look just for my name and write it right. They will see my name, they will see my account and ask them to subscribe. Kwa nini? Kwa sababu tunaandaa bibi harusi wa Bwana kote duniani mzima. Na nimekuja gundua kwamba mambo ni mengi sana sana ya kuletea bibi harusi ambayo lazima iwape imani ya kunyakuliwa. Sasa muda ni mchache, muda ambao umebaki ni mchache ili kwamba Yesu aje. Na pia Yesu hawezi kuja kama hatujawafunulia hili. Unaona shida iliyopo? Ina maana tunaweza pia sisi tukaje tukawe sababu ya kumzuia Yesu asije, sababu ya kutosambaza neno lake haraka. Sababu kuna watu ambao Yesu haja wachukue na hawezi kuja kuwachukua kama watu hawajawa na imani tosha kwake.
Kama watu hawajawa na imani ya kunyakuliwa. So we need to do all our best to preach this gospel, the true gospel around the world. Watu wakubali, watu waelewe, watu waamini. Then Jesus Christ will come to take his bride. So other long as we don't preach it, watu hawaamini, Jesus also will delay. Na kuna siri nzito ambazo lazima tuwaambie kabla Yesu hajaja, sababu hizo ndizo zitakazowapatia nyinyi imani ya kunyakuliwa. Sema amen. Ai, nasikia kichwa kinauma, lakini I will do my best. Leo nimetaka tuongee swala nzito sana. Tutaongea kuhusu swala nzito leo. Be very careful. Tafuta kalamu na karatasi ambapo utaandika. Amen. Bibi harusi wa Bwana uwe tayari. Leo tutaongea jambo nzito sana. Tafuta karatasi, kalamu ambapo utakuwa ukiandika. Tutaongea kuhusu jinsi gani injili ya Yesu Kristo ilivyopotoshwa na jinsi gani itakavyorudishwa. Yaani jinsi gani injili ya Yesu Kristo ilivyopotoshwa na jinsi gani hiyo injili ya Yesu Kristo inavyorudishwa. Amen, amen. Sababu Yesu mwenyewe alisema hivi ya kwamba habari njema lazima ihubiriwe tena, na hiyo ndiyo dalili kubwa ya kuja kwa Yesu Kristo. Wacha nisome. Mnajua sisi ni watu wa maandiko, and every time we need to read the scriptures. Hallelujah. Today I'm not feeling very well. I have a headache. Nasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 na mstari wa 14. Sikiliza hapa. Basi 14, tena habari njema ya ufalme, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote. Tena means ilihubiriwa kwanza, ikapotoshwa. Ndo Yesu akasema tena itahubiriwa. Ikishahubiriwa tena, yani ule mwisho sasa umefika. Unanifuata vizuri? Tena hii habari njema ya ufalme itahubiriwa. Ina maana ilihubiriwa kwanza, ikapotoshwa, na itahubiriwa tena. Sema amen. Itahubiriwa tena. Sasa hiyo tena ndo tuko mwayo sasa, ndo hii ambayo tunawahubiri sasa hivi. Sasa tunawahubiri tena hii ambayo Yesu alisema tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote tena. Na ile tena ndo hii ambayo tunawahubiri sasa, ile tena ambayo Bwana Yesu Kristo alisema katika kitabu hicho cha Mathayo 24:14. Sasa hii ni kwa sababu Bwana alijua injili itapotoshwa. Ndio maana alisema tena itahubiriwa. Sababu alijua itapotoshwa. Sababu alijua kuna watu ambao watakuja wataipotosha injili. Sababu alijua kuna mtu ambaye anampiganisha katika hilo neno. Sababu Yesu alijua ya kwamba kuna tatizo kubwa. Sababu alijua ya kwamba kuna vurugu ambayo itatokea baadaye. Ndo akasema tena habari njema hii itahubiriwa. Na mkisikia imehubiriwa tena, yani mwisho umefika. Alijua hilo. Ndio maana Mungu akaongea kupitia mtume Paulo katika kitabu cha Wagalatia. Ukiangalia katika kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza tu, angalia kwenye mstari wa 6 hapo. Sikiliza hapo. Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Ina maana Yesu alijua injili itapotoshwa. Ndio maana leo tutaona jinsi gani injili ilivyopotoshwa na jinsi gani injili inavyorudishwa sasa katika uhalisi wake. Ina maana injili ya Yesu Kristo ilipotoshwa. Na Yesu mwenyewe alijua kwamba hii injili yangu itapotoshwa, lakini mwisho, kule mwisho itahubiriwa tena.
Ndio maana kuna mambo ambayo Mungu alizuia Danieli asiandike. Sema amen. Ndio maana kuna mambo ambayo Mungu alizuia Yohana Mfunuzi asiandike. Sema amen. Sababu gani? Sababu Mungu alijua hapa katikati injili itapotoshwa, na injili itakapopotoshwa watu wataharibika, wataingia katika vurugu, wataingia katika matatizo, wataingia katika magumu. Lakini tena itahubiriwa kule mwisho, wakati mimi Yesu niko karibu kuja, hii injili, hii habari njema ya ufalme itahubiriwa tena. Sasa wakati imepotoshwa ndo huu sasa ambao mtume Paulo anaandika kwa Wagalatia. Anasema nastajabu, eti mimi nashangaa kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema yake Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Mmeacha injili ya Yesu, mmegeukia injili ya namna nyingine nyinyi Wagalatia. Wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Haleluya! Unasikia sasa kwa nini Yesu alisema tena tena itahubiriwa? Unaona sasa kwa nini eh? Sababu alijua kuko watu ambao watakuja ambao watageuza injili ya Kristo. Pole sana kwa watu, yaani nyinyi mna shida kubwa sana. Lakini akaendelea akasema hivi, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Eti ijapokuwa kutakuwa malaika au nani akiwahubiri ninyi injili nyingine, alaaniwe. Kwa hiyo Yesu aliposema tena, alijua kwamba kutakuwa watu ambao watageuza injili. Ndo hawa ambao Paulo anaonya kwa Wagalatia, watu ambao wanageuza injili ya Yesu Kristo. Tusome mimi na wewe katika kitabu cha Mathayo sura ya 7. Mathayo, naomba unifate kwa makini sana. Hata kama kichwa kinauma, but I will do something. Mathayo sura 7 mstari wa 15. Sikiliza hapa. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Watu wanaokuja wanavaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Ni mbwa mwitu wakali kivipi? Sababu wanageuza injili ya Kristo. Haleluya, sema amen. Kwa hiyo kuna watu ambao Yesu alijua watageuza injili, na ndo hao nataka tuone mimi na wewe leo. Nani huyo aliyegeuza injili na jinsi gani injili inavyorudi katika uhalisia wake kwa ajili sasa ya kuandaa bibi harusi? Sema amen. Nimeona tuanze basi mambo muhimu, sababu tukibakibaki katika uji watoto hawatakomaa, na wengine lazima tunaje wakomaa ili kwamba wajiandae katika kunyakuliwa. Sasa hatutabaki tu katika uji kila siku uji, kila siku uji, kila siku chai, kila siku chai, wakati sasa watoto wana haja ya ugali. Kwa hiyo tukibakibaki chai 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 every day, chai na uji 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 wa soja, watoto wana haja sasa ya ugali, maziwa maziwa maziwa, wakati mtoto tayari ana miezi, mtoto atashindwa kukomaa vizuri. So we have now to start strong things. Kwa hiyo tunaanza mambo mazito leo, na huu ndio wakati wa kuambia haya mambo. No more time. We have now to tell you the truth of the Bible. Sababu tusipowaambia kweli kwa wakati huu, muda umebaki mchache sana, very small time. Jesus is coming right now. Yani soon he is coming. Kwa hiyo muda umebaki ni mchache. Now we must tell you the truth. We must tell you the truth of what is happening. Na mjue hiyo ili kwamba muwe na imani ya kunyakuliwa. Sema amen. Sasa huyu mtu ambaye ameongelewa hapa, I will try to be very slow today. Huyu mtu ambaye ameongelewa hapa si mwingine, chanzo cha huyu si mwingine, ni shetani. Nafikiri mnajua hivyo nyote. Alianza tangu mbinguni huyu jamaa, hakuanzia hapa. Lengo kubwa la shetani ni kutaka pia kuabudiwa kama Mungu.
Anataka na yeye watu wamshike kama gisi anavyoshikwa Mungu, na ndicho kiburi chake. Ndio maana alitaka yeye ajipandishe zaidi ya Mungu. Why? Anataka na yeye pia aabudiwe, anataka awe sawasawa na Mungu au awe zaidi ya Mungu. Naelewa vizuri? Huyo shetani, muwe very careful, mnisikilize kwa makini. Amegeuza vinyago katika nyakati tofauti na kugeuza majina katika nyakati tofauti, lakini ni yule yule tu. Sikilize kwa makini sana. Tumeanza mambo ya watu wazima, hatutabaki tu acha kuiba, acha kuiba. Sasa wewe kama ni Mkristo bado unaibaiba bwana, sasa unaona wewe pia unashangaza ulimwengu. Au Mkristo anaweza akaibe vipi bwana? Hatutabaki katika mambo ya acha uzinzi, acha uzinzi. Kama wewe bado ungali katika uzinzi bro, acha bwana. Sasa uzinzi ni mambo ya watoto hayo. A strong Christian, a born again, a man who's filled by Holy Ghost is not supposed again to do things like that. Hapana, unapaswa sasa kukomaa na kusonga mbele. Amen, amen. Kwa hiyo katika mwendeleo shetani aligeuza vinyago, aligeuza majina yaliyoitwa, aligeuza umbo, lakini ni yule yule ibilisi ambaye alianza pigana tangu wakati ule mpaka leo, na hajaanza leo, ameanza vita tangu zamani, na mara nyingi anatumia wanadamu, sababu shetani hana nguvu isipokuwa ampate mwanadamu. Somo letu, jinsi gani injili ilivyopotoshwa. Alianza kupigana na Mungu katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na kuanza kwenye mstari wa 7 nasoma. Sikiliza hapa. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Mbinguni vita vilianza mbinguni, malaika Gabrieli na malaika zake na yule joka. Huyu anayeitwa joka hapa ni shetani, sio mwingine, usijisumbue. Na nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote. Huyu anadanganya ulimwengu wote. Ndio maana Yesu alisema habari njema ya ufalme itahubiriwa tena katika ulimwengu wote. Kwa nini ulimwengu wote? Kwa sababu shetani atakuja atadanganya ulimwengu wote. Kwa hiyo we need also to press the gospel katika ulimwengu wote. Na lengo ni nini? Lengo ni kwenda tunatafuta bibi harusi, sababu shetani atawanyang'anya walio wengi, atawashawishi walio wengi, walio wengi watamkubali. Si kila mtu atakubali neno la Mungu, hapana. Wengi watakubali shetani, na hata tuhubiri jinsi gani, hata tutoke Yesu jinsi gani, kuna wale ambao hawatakubali haya maneno. So we don't have any problem with those guys, let them go. Sisi shida yetu ni kwamba the bride of Jesus Christ is there, na huyo ndiye ambaye tunajia sisi. Ndio maana hatulali, ndio maana tunakuja hata vichwa vinauma, lakini we must come to speak to this bride of Jesus Christ. Sema amen. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaka wa ndugu zetu, yeye awastakaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Kuna mshtaka ambaye anatustaki kwa Mungu mchana na usiku, kila wakati anakwenda kutustaki. Lakini kumbuka, kwenye kila kesi kukiwa mshtaka na mshtakiwa, pia kuna mtetezi. Sema amen. Na kwa taarifa yako, mwamuzi na mtetezi ni marafiki. Mtetezi wetu sisi na mwamuzi ni marafiki. Unajua mtetezi wetu ni nani? Wakati huyu mshtaka anatustaki, sisi tuna mtetezi mbele ya hakimu. Mshtaka wetu ni shetani, mtetezi wetu ni Roho Mtakatifu, hakimu ni Yesu Kristo. Sasa Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ni marafiki, ndio maana tunashinda kesi. Haleluya! Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushindi wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kwamba ana wakati mchache tu. Amen. Ole bahari na nchi. Ndio maana katika bahari pia kuna mapepo ya shetani. Haya ambayo mnaitaga majini ni mapepo ya shetani. Hakuna jini nzuri, jini mbaya. Some guys are trying to speak it that way. Eti kuna jini nzuri. Hapana. Jini zote ni mapepo ya shetani na hakuna pepo nzuri. Jini zote ni mapepo na tunazitoa hapa. Amefika hapa kwangu kijana mmoja ana majini wau sijui mia ngapi. Anaendaga yeye analala chini ya bahari, anajikuta asubuhi yuko ufukweni. Yaani kijana yule ana majini kweli kweli. Akaja hapa, imepita kama mwaka mmoja miaka miwili hivi. Nikamwombea, majini yalipanda we, yaliongea gisi. Lakini nikamwambia sijali, nyinyi tokeni tu. Mwisho yakatoka, hadi leo huyo kijana tukambatiza na ni Mkristo. Kwa hiyo majini yote ni mapepo, ndio maana nimesema ole baharini. Sema amen. Kwa hiyo ndugu mpendwa, ni kwamba kuna mtu ambaye alianza vita tangu wakati ule, tangu zamani zile, akaanza kupigana na mbinguni. Na huyo mtu ameshuka hapa duniani, ana hasira kubwa, sababu anajua muda wake ni mchache. Sema amen. Kwa hiyo mbinguni vita vikaendelea, akatupwa duniani. Duniani tukaambiliwa ole kwenu. Akaanza vita katika shamba la Edeni. Sisi tumeshaambiliwa ole. Sababu jamaa alikuja, hakuja hivi hivi tu, hapana. Alikuja na lengo kubwa, na lengo kubwa ni kwamba aabudiwe. Sasa ameshindwa kuabudiwa mbinguni, ndio maana alishuka na malaika wengi. Lengo kubwa la shetani, anataka watu wamwabudu kama jinsi anavyoabudiwa Mungu, na ye pia aabudiwe, na hiyo haiwezekani. Lakini yeye anapenda hivyo, na watu wengi wengi, maelfu kwa mamia wanamwabudu bila kujua. Sema amen. Na sasa zinaenda haraka. Sasa nishahubiri dakika 22 sasa hivi. Akaanza vita vya kutafuta kuabudiwa. Alipovianza, akavianza katika shamba la Edeni. Sababu yeye alikuja kwa lengo la vita, hakuja kufanya mzaha. Alipovianza katika shamba la Edeni, akaanza akapotosha mwanadamu. Alipopotosha mwanadamu katika shamba la Edeni, alimpotosha kwa kumtoa kwenye neno. Sababu Mungu kila mara alipokuwa anakuja katika shamba la Edeni, alikuwa anakuta dada yetu Hawa na ndugu Adamu wako katika neno. Kwa hiyo Mungu akija akikukuta katika neno, mtaongea naye. Akija asipokukuta katika neno, hamtaongea naye. Mungu alipokuwa anakuja katika shamba la Edeni, anawakuta wako katika neno, anaongea na wao. Shetani alipowatoa katika neno, Mungu alipokuja akakuta hakuna mtu. Mungu akauliza, uko wapi Adamu? Mbona hauko katika neno? Uko wapi? Na kutazama hivi Adamu katika neno sikuoni, uko wapi? Where are you Adamu? Adamu akasema, mwanamke uliyenipa amenidanganya, najificha, niko uchi. Nani aliyekwambia uko uchi? Je, umekosea neno? Sababu neno ilikuwa usili tunda. Adamu, mnajua historia pale, akajibu mwanamke uliyenipa. Kwa hiyo ilikuwa kazi ya shetani kupotosha neno. Akaingia hapo akapotosha mwanadamu, mambo yakaharibika, mambo yakaharibika, uzinzi ukaingia, uasherati ukaingia, talaka zikaingia, mapenzi ya jinsia moja ikaingia, ufiraji ukaingia, kutembea na mnyama, kufanya tendo la ndoa na mnyama ikaingia, kuabudu sanamu kukaingia, kuabudu wanadamu kukaingia, na mambo kadhalika. Dunia ikachafuka, dunia ikaharibika, mpaka Mungu akajuta kuumba mwanadamu. Yote haya alianzisha shetani baada ya kupotosha Hawa na Adamu katika shamba la Edeni, akajipenyeza katika wanadamu, akaharibu kila kitu.
Mnajua vizuri historia. Kila kitu kikaribika, everything was destroyed. Dunia ikaharibika, kukawa mauaji, kukawa vurugu, mpaka Mungu akasikitika. Hey, Mungu akasema, what is this? Mungu akaanza inua watu ili kuonya wanadamu, haikuwezekana. Mungu akainua Enoko. Enoko akahubiri, akahubiri, haikuwezekana. Uchafu ukaendelea. Mungu akainua Nuhu. And Nuhu alipokuja akahubiri, akahubiri, haikuwezekana, uchafu ukaendelea. Mungu akainua watu mbalimbali. Mungu akainua manabii ili waje wajaribu kurudisha watu katika mapenzi ya Mungu. Sana pateni, haikuwezekana, watu wakaharibika, Mungu akaacha. Mnajua yaliyopitika hapo. Mungu akawa kama vile amesaulika wanadamu wake. Ikafika hatua, nataka muone wapi kwenye injili imeharibikia ya Yesu Kristo. Hivi nimeanza kule juu, nimeona nianze juu ili nije nishuke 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 mpaka nifike kwa Yesu Kristo, alafu niwaonyeshe jinsi gani injili imeharibika, ili muone yule yule adui aliyeanza kule ndiye ambaye yuko sasa. Na leo sasa nitawaonyesha kupitia maandiko mtu nani ambaye amevaa leo kwa ajili ya kuharibu injili ya Yesu Kristo na jinsi gani injili imerudishwa tena katika ukweli wake. Nimeona tuanze mambo ya muhimu kuliko kubaki tu katika yale yale. Mungu akamwita mtu mmoja baada ya siku nyingi, baada ya mambo kuharibika, Mungu akamwita mtu mmoja aliyeitwa Ibrahimu, Abraham wakati ule. Abrahamu baba yake, mama yake, wazazi wake walikuwa waabudu miungu, waabudu sanamu, mnajua hivyo. Abrahamu sio Mwisraeli, mnajua hivyo. Mungu alipomwita huyo, akaja anabebana na mtu mwingine, Lutu. Unajua wakati wote Mungu anapokuita usibebane na mtu mwingine, njoo mwenyewe. Msije watu tano, watu sita. Mungu akikuita wewe, njoo wewe. Basi akaja Abrahamu na mke wake Sara na Lutu na mke wake. Wakafika mahali wakakorogana, wachungaji wa ng'ombe, wachungaji wa nyama za Lutu na za Abrahamu wakakorogana. Abrahamu akamwambia Lutu mwipwa wake, mtoto wa ndugu yake, tusibebane, chagua, ukipanda juu nitashuka chini, ukishuka chini nitapanda juu, utaenda wapi? Lutu akachagua, akashuka mabondeni. Kwa taarifa yako, sio vizuri kukaa mabondeni, mabondeni sio kuzuri. Penda sana kukaa milimani, ni neno hilo. Penda sana kukaa milimani, usipende sana kukaa mabondeni. Basi Ibrahimu, kifupi, Ibrahimu akazaa mtoto. Sababu Ibrahimu alikuwa na mjakazi wake, alikuwa na mfanyakazi wake ambaye alikuwa anaitwa Eliezeri. Kifupi, Ibrahimu akazaa mtoto mmoja tu na mke wake Sara. Alizaa mwingine wa kwanza na kijakazi, sababu wakati ule kijakazi ungetembea naye. Alizaa mtoto mmoja na kijakazi ambaye mtoto huyo aliitwa Ismael. Ila akazaa sasa mtoto wa ahadi na mke wake Sara, ambao ni mtoto akaitwa Isaka, Isaac. Yule Isaka akakuwa akakomaa kama mnavyojua. Yaani hivi Mungu ameita Ibrahimu baada ya dunia kuharibika muda wa miaka, na aliyeharibisha ni shetani baada ya kuangusha mwanadamu katika shamba la Edeni. Na Mungu ameinua watu wengine hapo katikati, lakini haikuwezekana mpaka Mungu akajuta kuumba mwanadamu. Mnafahamu hapo vizuri. Basi Isaka mtoto wa Ibrahimu akazaa watoto wawili. Mnajua historia. Akazaa mtoto wa kwanza Esau, mtoto wa pili akamwita Yakobo. Wanawake bwana na mambo yao. Mwanamke akafanya fanya mambo yake pale, mambo yake pale, Yakobo akabarikiwa. Nafahamu hiyo historia, sitarudilia rudilia hilo. Yakobo akaenda kuoa kwa ndugu yake na mama yake. Yakobo alipokwenda kwa ndugu yake na mama yake, kwa mzee Labani, kifupi, Yakobo akataka kuoa sana Lea. Lakini kwa desturi ya kule, mtoto mwanamke mdogo hawezi olewa mbele ya mkubwa.
Ikabidi tena Yakobo afanye kazi miaka mingine 7 ili kwamba tena apate mdogo sasa aliyempenda. Ina maana Yakobo kwanza alifanya kazi miaka 7 ili apewe mke wake wa kwanza aliyempenda, lakini cha ajabu wakamletea mkubwa, kwa sababu mdogo hawezi olewa mbele ya mkubwa. Yakobo akaambia babake mkwe, mbona umeniletea mkubwa? Mimi ninataka huyo, mbona umeniletea Raheli? Mimi nimekwambia nataka Lea, wewe umeniletea Raheli kivipi? Akasema huku kwetu hawawagi mdogo mbele ya mkubwa, kwa hiyo lazima tena ufanye kazi miaka 7 nyingine. Kwa hiyo Yakobo tena akafanya kazi miaka 7 mingine, akapewa sasa Lea. Sasa kila kifupi, Yakobo akawa na wanawake hawa wawili. Kila mwanamke, kila mke wa Yakobo alikuwa na kijakazi chake. Yaani zamani ukipewa mwanamke, mke wako ndo huyu, unapewa na kijakazi. Na yule mke wako ambaye umepewa ndo mke wake, au yule mke wako ana ruhusa la kupa kile kijakazi ukatembee naye. Kwa hiyo Lea alikuwa na kijakazi wake aliyeitwa Zilpa, na Raheli alikuwa na kijakazi wake aliyeitwa Bila. Kwa hiyo Yakobo akawa kama vile ana uwezo wa wanawake wanne ambao ni wanawake wawili na vijakazi viwili, wakawa wanawake wanne. Let me try to be very short. Kifupi, Lea. Lea yule ambaye alikuwa hapendwi. Nimesema hati hapo mbele, nimesema kwamba Lea ndo alikuwa anapendwa. Hapana. Akazaa watoto. Mtoto wa kwanza akaitwa Rubeni, wa pili Simeoni, wa tatu Lawi, Yuda, baadaye akazaa Isakari, akazaa na Zabuloni, akazaa na kabinti kamoja hivi kaliitwa Dani. Dina. Yes, Dina. Kwa hiyo kifupi, Lea akazaa watoto 7. Lakini sasa zamani walikuwa wahesabu wanawake. Ina maana alizaa watoto wanaume 6. Yule mjakazi wa Lea ambaye ni Zilpa, yeye akazaa watoto wawili, yaani Gadi na Asheri. Raheli ambaye alikuwa mpendwa akazaa Yusufu na Benjamini. Na yule mjakazi wa Raheli alizaa watoto wawili, Dani na Naftali. Sasa aliyekuwa anapendwa, yani yule ambaye alikuwa anapendwa sana na Yakobo alikuwa Raheli. Lea alikuwa hapendwi. Lea ndo alikuwa mtoto binti mkubwa wa Labani, na binti wa pili alikuwa Raheli. Sasa Yakobo yeye alipenda Raheli, alikuwa hapendi Lea, sababu Lea alikuwa na macho mabaya. Kwa hiyo Yakobo akapenda Raheli, lakini baada ya kufanya miaka 7 wakamletea Lea. Ikabidi afanye mingine 7 ili kwamba apate pia Raheli. Kifupi, hao ndio watoto wake 12. Ina maana mke wake wa kwanza Lea alizaa watoto 6 na binti mmoja. Kijakazi wa Lea akazaa watoto wawili, Raheli akazaa watoto wawili, Bila akazaa watoto wawili. Lea alizaa Rubeni, Simeoni, Lawi, Yuda, Isakari, Zabuloni na Dina. Dina ni binti. Mnajua habari za Dina jinsi alivyobakwa, kaka zake wakaenda wakapigana, wakalipisha kisasi. Tuachane na Dina. Zilpa akazaa Gadi na Asheri. Raheli akazaa Yusufu na Benyamini. Bila akazaa Dani na Naftali. Ndo watoto 12 wa Israeli. Tunaendelea. Kifupi, hali ikaendelea kuwa mbaya. Mnajua vizuri historia. Hali haikuwa nzuri. Hawa watoto, huyu wa mwisho Yusufu, wa pili wa mwisho Yusufu akaota ndoto kwamba baba yake na ndugu zake wanamwabudu. Ndugu zake wakamwonea wivu, wakataka wamuue, wakamuudhisha kwa Wamidiani. Wamidiani wakambeba mpaka Misri. Misri wakamuudhisha kwa mkuu wa askari pale. Yule mkuu wa askari akamweka ndani ya nyumba yake. Yule mama mke wa mkuu wa askari akataka kuleta kwamba ambake, kama unavyojua historia, yule kijana akakataa kumbaka. Yusufu alikuwa Mkristo sana, eh? Alipokataa kufanya kile kitendo, ule askari aliporudi, ule mkuu wa askari aliporudi, Yule mama akastaki Yusufu kwa mme wake, mme wake akamshika akaweka Yusufu ndani. Mme wake alipomshika, alipoweka Yusufu ndani, Yusufu akaenda fungwa pamoja na wengine wafanyakazi waliokuwa wanafanya kazi mbele ya meza ya Farao. Kwa Yusufu alipofungwa mle ndani, alipokaa mle ndani Yusufu, wale wafanyakazi waliokuwa wanafanya kazi mbele ya meza ya Farao wakaota ndoto. Mmoja akaota ndoto, wa pili akaota ndoto. Yusufu akatafsiri zile ndoto. Baada ya siku 3 zile ndoto zikatimia. Mmoja akafunguliwa akaendelea kufanya kazi mbele ya Farao, mwingine akafunguliwa akauawa. Kifupi, yule aliyeendelea kufanya kazi mbele ya Farao, Farao naye akaota ndoto. Farao alipoota ndoto, ndoto ikakosa tafsiri. Yule aliyekuwa ndani ya gereza na Yusufu, ambaye Yusufu alitafsiri ndoto yake walipokuwa gerezani, akaambia mfalme Farao hivi, hapana, kuna Mwebrania mmoja ambaye tuko naye mle ndani ya gereza, ambaye nilipoota ndoto alikuja akaitafsiri. Je, unaweza ukamleta akatafsiri ndoto yako? Mfalme akaenda akamwambia mleteni. Wakaleta Yusufu. Yusufu akavalishwa akakulishwa vizuri, akaja mbele za mfalme akatafsiri ndoto ya mfalme. Alipotafsiri ndoto ya mfalme, mfalme akasema, aya, wewe sasa ndo utasimamia mchakato huo. Kwa hiyo Yusufu akapanda cheo pale Misri, akawa mtu mkubwa. Ndugu zake wakaja kutafuta chakula Misri, wakamwabudu kwa kutimiza ile ndoto yake. Sasa story is too long, I can't go very far. Kifupi ni kwamba mambo yaliendelea kuharibika mpaka yule Farao akafa. Yule Farao alipokufa, kukaja Farao mwingine mpya ambaye sasa hakupenda Yusufu wala taifa la Yusufu, sababu ndugu zake za Yusufu na baba yake wote walihamia Misri. Walipohamia Misri wakakaa mahali ambapo panaitwa Gosheni. Walipokaa pale Gosheni wakazaana, wakawa wengi. Hey, wa Misri wakashangaa, wakasema hapana, hawa watu wanaweza wakaja wakatuue baadaye. Anza kuwatesa. Yule Farao mpya aliyekuja akaanza kuwatesa. Hali ikawa mbaya zaidi. Baada ya hali kuwa mbaya sana, Mungu akainua Musa. Mnajua vizuri story ya jinsi ilivyotembea. I don't want to go very far. Lakini katika hayo yote Mungu akawa anawaahidia ya kwamba nitawatumia mtu ambaye atakaye kuja kuwaokoa na hizo shida mlizo nazo. Sasa huyo mtu aliyetumwa kuja kuwaokoa na shida walizokuwa nazo akaanza kutabiriwa katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Isaya 9 mstari wa 6 kwamba atazaliwa mwana. Mnaona wapi fujo ilikoanzia? Yaani mwana ambaye atakayezaliwa atazaliwa ili kuja kuwaokoa dhidi ya matatizo yaliyoanzia kule juu. Wacha nisome Isaya. Isaya 9 mstari wa 6. Isaya 9 mstari wa 6 inasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Kwa hiyo walikuwa na ahadi ya kuzaliwa kwa mtu kama huyu ambaye atakuja kuwakomboa. Ukisoma pia kitabu cha Amos 13:18, ukisoma pia kitabu cha Zaburi 45:3-6, kitabu cha Yeremia 23 mstari wa 6, walikuwa na hiyo ahadi ya kwamba mtu fulani atazaliwa ili kuja kuwaokoa, kuwaondoa katika shida na matatizo. Aliyesababisha haya yote matatizo magumu ni yule yule tu aliyeanzia kule kwenye shamba la Edeni. Elewa vizuri hapo. Baadaye ili mtoto akazaliwa. Katika kitabu cha Mathayo 1:18 mtoto akazaliwa. Mtoto alipozaliwa, shetani akaanza kumpiganisha huyo mtoto. Alipoanza kumpiganisha huyo mtoto, Mathayo 2:13-16, watoto wakauawa. Kukawa mambo mazito, mambo magumu, mambo ya ajabu. Mtoto akaja na neno. Okay, hapo sasa ndo tunaanza. Mtoto alipokuja na neno, neno lililokuja nalo mtoto lilikuwa neno la kurudisha mwanadamu katika uhusiano wake wa asili na Mungu. Injili kamili ya Yesu ilikuwa ya kurudisha mwanadamu katika uhusiano wake mzuri na Mungu. Ilikuwa ya kumrudisha mwanadamu katika mamlaka aliyokuwa nayo katika shamba la Edeni. Means what? Which means Jesus Christ holds a bridge between human being and God the Creator. Kwa hiyo Yesu alikuja na neno, na uzito wa neno lake ulikuwa wa kumrudisha mwanadamu katika uhusiano wake bora na Mungu. Kwa hiyo kuamini neno ambalo Yesu alileta ilikuwa ni kupata uzima wa milele, na ilikuwa ni kurudi katika nafasi yetu ya asili ambayo Mungu alituweka tangu shamba la Edeni kabla tujaangushwa na huyo mtu mwovu.
Twende sasa tusome kidogo hapa katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 36. Nasoma hapo Yohana. Nashangaa bwana, kichwa kimeisha bwana. Yohana 3:36. Hey, nimepona hapa bwana. Nimepona hapa kimiujiza miujiza. Yaani nilipoanza kichwa kilikuwa kinauma we sana. Lakini sasa hivi nasuka kimemalizika bwana. Asante Yesu, asante. Nashukuru sana. Okay, sikia hapa. 36 inasema, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Amwaminie mwana ana uzima wa milele, asiyemwamini hana. Ina maana huyu mwana ni nani? Ni Yesu Kristo yule aliyezaliwa katika kitabu cha Mathayo 1:18 ili kwamba arudishe uhusiano wetu mzuri na Mungu. Yohana 5:24. My God, my God, my God. Nimeshapona tayari. Amin, amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Ina maana maneno aliyokuja nayo Yesu, injili aliyokuja kuhubiri Yesu, sema amen, ndo ulikuwa uzima wa milele wa kututoa katika dhambi, wa kututoa katika matatizo, wa kututoa katika maanguko tuliyosababishiwa na adui katika shamba la Edeni, na kuturudisha katika uzima wa milele. Sio uzima huu tulio nao, huu tulio nao kwa sasa, huu ni mfano wa uzima. Huu si uzima wa milele. Huu si baada ya miaka miwili wanakuzika pale kaburini, unakufa, mwili huu unaoza. Ndio maana nilitaka wakati mmoja nije niwaambie kuhusu aina tatu za miili ambayo tutavaa. Lakini kuna wengine watavaa tu aina mbili, sababu wengine hawatapitia mauti. Ina maana tofauti ya huu mwili wa udongo, kuna mwili wa kiteofania na kuna mwili wa utukufu. Ndo aina tatu za miili. Sasa huu uzima ulio katika huu mwili wa udongo ni uzima mfano wa uzima wa milele ambao tutakuwa nao tutakapokuwa katika mwili wa utukufu. Yesu alipokuja kumdhuru Ibrahimu katika mialo ya Mamre, alikuwa na malaika wawili, lakini Ibrahimu alipomuona Yesu, alipomuona Mungu katika lugha nyingine, alikuja akapiga magoti akasema, karibu Bwana wangu. Ndio maana Ibrahimu alibaki akiongea na Mungu, Mungu akimwambia siri, na akatuma malaika wawili kwenda kuangamiza Sodoma na Gomora. Na ndio maana Yesu alisema kama ilivyokuwa katika siku za Sodoma na Gomora, ndivyo itakavyokuwa katika siku za kuja kwake mwana wa Adamu. So Sodoma na Gomora ilikuwaje? Mungu alibaki somewhere anaongea siri na bibi harusi, na akatuma malaika wawili kwenda kuharibu Sodoma na Gomora. Lutu alipoona malaika wawili kule, aliwaambia karibu mabwana zangu. Now the board, mwili ambao Mungu alikuwa nao katika kwenda kumdhuru Ibrahimu kwenye mialo ya Mamre, ulikuwa mwili wa kiteofania, ambao ni mwili una uwezo wa kula na kunywa, lakini huwezi kufa. Mwili walio nao hivi kwa sasa wote walio paradisoni ni mwili wa kiteofania. Mwili walio nao sasa wote walio kuzimu ni mwili wa kiteofania. Sasa mwili ulio na uwezo wa kuingia pale mahali Mungu alipo katika mbingu ya tatu ni mwili wa utukufu, glorified body, le corps glorifié. Sema amen. Kwa hiyo huo ndo mwili pekee wa kuingia pale mahali palipo Mungu, ndo mwili pekee wa kuingia pale tutakapofanya karamu. Ndio maana watu wote waliokufa ambao wako paradisoni kwa ajili ya kunyakuliwa, itabidi tena warudi wafufuke hapa duniani, wavae miili ya utukufu, alafu tunyakuliwe pamoja. Unaelewa? Kwa nini sasa? Kwa sababu miili walio nao ya sasa ya kiteofania haiwezi ikaingie pale, na sisi pia miili tulio nayo hii ya udongo haiwezi ikaingie. Itabidi hii miili tulio nayo ibadilishwe, na wao miili walio nao ya kiteofania ibadilishwe, na miili yote tutaivalia hapa, sababu miili yote inavaliwa hapa. Amen, amen. Ndio maana miili itabadilishwa. Sema amen. Unanipata vizuri? Aha.
Nilikuwa nikiwaonyesha sasa hapa kwa nini huu uzima tulio nao katika huu mwili ni mfano wa uzima. Sasa ukitaka kupata huo uzima wa milele, uzima wenyewe wenyewe wa maana yake uzima, lazima sasa ukubali haya maneno. Sasa shetani hapendi hivyo, lazima sasa atapiganisha haya maneno ili kwamba usipate huo uzima. Na ndio maana shetani alipiganisha Yesu, ndio maana alimpiganisha, alimpiganisha kweli kweli, kwa taabu, kwa shida, kwa magumu, kwa njia zote zile shetani alizitumia kwa ajili ya kupiganisha Yesu. Akampiganisha yeye, mwishowe Yesu akafa. Nipate vizuri eh? Alimpiganisha kupitia waandishi, alimpiganisha kupitia Mafarisayo, alimpiganisha kupitia Wasadukayo, alimpiganisha kupitia serikali, alimpiganisha kwa vyovyote vile. Kwa nini shetani alikuwa anapiganisha Yesu? Alikuwa anapiganisha neno la Yesu, sababu neno la Yesu ndani kulikuwa uzima, na hadi leo kuna uzima, sababu neno la Yesu ndani linakuondoa kwa shetani, linakuleta kwa Mungu. Sasa Mungu hawezi, shetani hawezi penda utoke kwa Mungu uje kwa shetani, hawezi penda utoke kwake uje kwa Mungu. Lazima akupiganishe. Sema amen. Na ndio maana shetani alikuwa anapiganisha Yesu kwa sababu hiyo moja tu. Sasa lengo kubwa la shetani, the big purpose of the devil, ilikuwa ni kubadili injili ya Yesu, kugeuza neno. Sawa papa? Sababu yeye ndiyo mbinu yake. Mbinu yake ni kugeuza neno. Amen, amen. Ndio mbinu ya shetani, ndio nguvu ya shetani, ndio stratégie ya shetani, c'est changer la parole de Dieu. Parce que quand il change cette parole, vous n'avez plus la vie en vous. Amen. Akibadili neno, hauna tena uhai ndani yako. Unasikia papa? Shetani akibadili neno, basi hauna uhusiano tena na Mungu. Shetani akibadili neno, anakuingiza katika dhambi. Shetani akibadili neno, anakata uhusiano wako wewe na Mungu. Shetani akibadili neno, anakukosesha uzima wa milele, sababu uzima wa milele unalala katika mbegu neno. Unaona hapo? Aha, na ndio ilikuwa lengo yake. Sema amen. Akapiganisha kweli Yesu mpaka Yesu akafa. Yesu alipokufa wakabaki wanafunzi wake. Shetani akapiganisha wanafunzi wa Yesu, akawapiganisha kweli kweli. Hili somo litakuwa ndefu eh? Mpaka wanafunzi wote wakafa. Watu walipita katika tabu za ajabu. Kuna wengine walichomwa katika pipa za moto, kuna wengine walipigwa mawe nje, kuna wengine walitundikwa msalabani. Injili hii tunayowahubiri ilipita katika vita vizito, vikali, vikubwa. Hii injili sio injili ya wazembe. Hii ni injili ya watu wenye kuwa strong. Amen, amen. Hii ni injili ya watu ambao watakubali, wataokoka, wataamini na kukubali kumpa Yesu maisha yako yote ya duniani. Sema amen. Ehe, kukubali kumpa mwili, kukubali kumpa roho, kukubali kumpa nafsi, kukubali kujitolea kwa Yesu 100% with all what you have. Ndo watu wanaoamini hii injili. Imepita katika tabu, msione tu mnaisikia hivi, imepita katika magumu, na lengo kubwa ya shetani ilikuwa kupiganisha hiyo injili ili kwamba isipate nafasi, isidumu, sababu ikiendelea kudumu watu hawatamwabudu yeye, watu hawataenda kwake. And we gonna bring it to you by hook and by crook. Qu'il pleut, qu'il neige, on va vous prêcher cet évangile. Que le diable l'accepte ou non, we're gonna preach it. Amen, amen. Kwa hiyo sisi tutaendelea tu kuhubiri injili. Wanafunzi wa Yesu nao pia wakafa. Nifate kwa makini hapa. Wanafunzi wa Yesu walipokufa, hapa sasa ndo mambo yakaharibika. Hapa ndo mambo yakafanya nini? Yakaharibika. Mambo yalipoharibika, wale wanafunzi wa wanafunzi waliobaki, yaani wanafunzi wa wanafunzi wa Yesu waliobaki, wakaanza kuzozana. Walihubiri injili kwa muda, lakini mwishowe wakaanza kuzozana. Walipoanza kuzozana, Mfalme Konstantino wa kwanza, le premier roi Constantin le premier, mfalme wa Rumi. Nifate vizuri hapa, celui-ci était un roi romain. Katika mwaka wa 325, nifate uone jinsi gani injili ilivyopotoshwa, injili ya Yesu Kristo jinsi gani ilivyopotoshwa na jinsi gani itakavyorudishwa. Akafanya mkutano mfalme wa Rumi ambaye aliitwa Konstantino wa kwanza. Can you just imagine? Yani anza uanze kutazama hapo tu. Injili imehubiriwa Israeli, lakini mikutano ya injili inaanza fanyika Rumi. Unaona? Baada ya yeye kuona mizozo iliyokuwa, kwanza huyo mwenyewe Konstantino hakuwa Mkristo, cha kwanza hicho, isipokuwa tu Konstantino, kulingana na historia ni kwamba aliota ndoto. Konstantino aliota ndoto ambayo inamwambia kwamba aokoke, ndio ikabidi sasa akusanyia hao maaskofu zaidi ya 300, 300 nafikiri 30 na wakaingia kwenye mkutano ili kuweza kudebate, kujadili baadhi ya mambo ambayo yanasababisha wao wakokotane. Hapa ndo mambo yalianza kuharibika. Nifate vizuri hapa, nitawaambia kila kitu. Huu ndo muda wa kuambia hizi kweli. Tusipowaambia hii kweli, tutawajibika mbele za Mungu. We have to tell you this truth. Yule yule aliyeanza shida kula, ndo maana nilianzia historia mwanzo, nikapanda juu, nikaanza kabisa kule mwanzo. Yule yule aliyeleta shida kule, yule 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 jamaa akaleta shida tena. Kufika wakati wa Paulo, hapa ambapo unaona Paulo anaandika, sikiliza vizuri eh? Hapa ambapo unaona Paulo anaandika katika kitabu cha Wagalatia 1:6, ilikuwa hapa mida ya mwaka, sababu Paulo alianza mwaka wa 57 hadi mwaka wa 170 baada ya kifo cha Yesu, baada ya kuzaliwa kwa Yesu. Unaona Paulo huyu Paulo hakuwa miongoni mwa wale wanafunzi 12 wa Yesu. Unajua hivyo. Paulo yeye alikutana na Yesu wakati anaenda Dameski katika kazi zake zile za kijinga kijinga. Akakutana na Yesu huko wakati bado anaitwa Sauli. Ehe, ina maana wakati Sauli iko anawaonya hapa katika kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 6, wakati Sauli anaonya Paulo anaonya Wagalatia, Yesu ameshafariki. Hapa sasa ni mwaka, sababu Paulo yeye alianza kazi yake sasa mwaka wa 56, akamaliza kazi zake, injili yake ili ikaisha nguvu mwaka wa 170 baada ya kuzaliwa kwa Yesu. Napenda pia ujue hii miaka itakusaidia kufahamu kitu fulani huku tunakokwenda, ili uone jinsi gani shetani alivyovaa mwili na kuharibu injili kutokea Rumi. Yaani hii injili ilipotoshwa kule kule Rumi, ndiko ambako Rumi, ndiko ambako hichi kitabu cha Isaya sura ya 28 mstari wa 10 kilitimia. Sasa kabla hatujasoma hapa Isaya 28 mstari wa 10, nataka kwanza niwape habari muone jinsi gani injili ya Yesu ilivyopotoshwa, na ni shetani aliyetumia hii mbinu kwa kuipotosha. Hey, nashukuru Mungu Bwana, kichwa kimepona. Glory to God. Yaani nilipoanza hapa nilikuwa nasikia kichwa kuuma sana, lakini sasa hivi kichwa kimepona. Sababu jana Jumapili nimefanya kazi kubwa na nafikiri ndio ilikuwa sababu. Na sasa lisikiliza hapa. Ilipofikia mwaka wa 325, Mfalme Konstantino wa kwanza, mfalme wa Rumi, akafanya mkutano wa Nikea, ukitiwa mkutano wa kwanza wa Nikea. Katika huo mkutano wa Nikea wakakutana maaskofu zaidi ya 300 kutoka kote duniani wanaohubiri Ukristo pamoja na kanisa Katoliki. Wakaanza kujadili baadhi ya mambo, sababu mfalme Konstantino yeye ni mfalme na hawezi taka fujo iendelee katika nchi, sababu Wakristo walikuwa wakipigana na wasiokuwa Wakristo. Kwa hiyo yeye kama mfalme Konstantino akasema hapana, hampaswi endelea kupigana, lazima tukae chini tutafute amani. Na unajua lazima tuchukue kidogo huku, tuchukue kidogo huku, yaani tuchukue kidogo kwa wapagani, tuchukue kidogo kwa Wakristo, tuchange ili kwamba Wakristo na wapagani waishi katika usalama. Unaona, huo ndio ulikuwa mkutano wao wa kwanza. Nenda kwenye internet, andika hapo, kama uwe ni Mfaransa, andika Conseil de Nicée, utaona Concile de Nicée, Concile de Nicée, mkutano wa Nikea. Utaona mikutano walioifanya. Kwa kifupi, ili nisiponde muda sana, walifanya mikutano 21. Kanisa Katoliki ilifanya mikutano 21. Mkutano wa mwisho wao ambao wamefanya hapa mwisho mwisho umefanyika katika mwaka wa 1962 mpaka 1965. Walianza mkutano wa kwanza mwaka wa 325 baada ya kifo cha Yesu. Aliyeitisha mkutano alikuwa Mfalme Konstantino, na mkutano ulifanyika Nikea. Mkutano wa pili ulifanyika mwaka wa 381 baada ya kifo cha Yesu. Mkutano ulifanyika katika nchi inayoitwa Konstantinople ya kwanza. Aliyeitisha mkutano ni Mfalme Theodose wa kwanza. Mkutano wa tatu ulifanyika mwaka wa 431 katika nchi iliyoitiwa Efeso, ambao kwa sasa inaitiwa Uturuki. Aliyeitisha mkutano ni Theodose wa pili. Mkutano wa nne ulifanyika mwaka wa 451 ambao ulifanyika wapi? Chalcedon pale Urumi. Uliitiwa na Leoni wa kwanza ambaye pia alikuwa mfalme wa Rumi. Kifupi walifanya mikutano 21, 21 Concile de Nicée. Katika hii mikutano hii ambayo walifanya pale Nikea, hawa Warumi wakachanga Rumi ya kipagano na Rumi ya Kikristo. Ni hapa injili ya Yesu Kristo ilikorogana, wakachanga injili ya Yesu Kristo na maabudu ya wapagani. Katika hii mikutano, siwezi anza kuambia mambo yaliyochukuliwa katika kila mkutano, naweza nikachukua muda mwingi sana. Katika hii mikutano baada ya kifo cha wanafunzi wote wa Yesu, hii mikutano walioanzisha Nikea, ndo wakaingiza kuabudu Maria kwamba ni mama wa Mungu, ndo wakaingiza kwamba Yesu alizaliwa tariki 25 za mwezi wa 12. Dans toutes les conciles qui ont été faits à Nicée, juste après la mort des disciples de Jésus, c'est là on a débuté toutes ces choses-là. Na hawa wanafunzi wa Yesu wote walipofariki, injili ilipobaki kwa wale waliokuwa mitume wa mitume wa wanafunzi wa wale wanafunzi wa Yesu, walipoanza kukokotana kulingana na maimani zao, ndipo mikutano ikaanza kufanyika, ndipo injili ya Yesu ikaanza kuharibika. Na hiyo ilianza katika mwaka wa 351. Nifuate vizuri hapa. Katika hii mikutano ndio walipotosha ubatizo halisi. Sababu kwanza ubatizo ulikuwa katika maji mengi. Wao wakasema hivi, hapana, mtu ni mfalme, mtu mkubwa kama mfalme, umbebe katika maji mengi, umlowanishe hivi? Hapana, hiyo ni kukosa adabu, utakosea mfalme adabu. Si swala si ni maji tu, unaweza kukamata hata maji kidogo unamnyunyuzia hapa, si tayari ile basi, ile ina shida ile bwana. Na sio mpaka useme jina la Yesu Kristo, sababu katika hii mikutano walifika mwisho wakasema kwamba Yesu sio Mungu. Katika hii mikutano ndio waliingiza Utatu Mtakatifu. Le terme Trinité n'existe pas dans la Bible. Hiyo neno Trinité haiko katika Biblia hata moja. Neno Utatu Mtakatifu haiko katika Biblia. Lilikuja wapi? Liliingizwa hapa. Mnaona? Na aliyekuwa mwanzilishi wa haya yote ni nani sasa? Ni shetani mwenyewe. Wakapatia mwanadamu mmoja madaraka hapa ambaye atasimamia kanisa dunia mzima. Mnanifuata vizuri? Na huyo mwanadamu akajiita yeye Vicarius Filii Dei, Akajiita nani? Vicarius Filii Dei, maana yake mwakilishi wa Kristo chini duniani, huyo mwanadamu. Na huyo mwanadamu akawa ana neno la mwisho katika makanisa yote. Mnajua jina lake. Na shetani wote akajiingiza katika huyo mwanadamu. Hebu twende hapa. Haya mambo lazima tuwaambie, because if we don't tell you this truth, you will not have enough faith to go into rapture. Imani ya kunyakuliwa ni tofauti na kuacha kuiba. Sema amen.
Amen.
Kwa nini? Twende sasa katika kitabu cha Isaya. Isaya sura 28. Ya, 28 na mstari wa 10. Sikiliza, imesema hivi. Kwa maana, okay, hebu nianze mstari wa 8. Maana meza zote zimejaa matapiko na uchafu, hapana mahali palipo safi. Sema amen.
Amen.
Hakuna mahali palipo safi. Meza zote zimejaa matapiko. Atamfundisha nani maarifa? Atamfahamisha nani habari hii? Je, ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini? Tutambia nani habari hii? Tutambia nani maarifa haya ya jinsi shetani alivyovaa mwili katika mikutano ya Nikea, mahali ambapo walipotosha Injili, na huyo akajiita mama wa makanisa yote. Tutambia nani habari hii? Sema amen. Nimesema lazima tuanze mambo mazito, sababu tukiangalia mambo mazito uji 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 uji, hapana. Lazima ugali pia uje. Atamfundisha nani maarifa? Nani atakayefundisha haya maarifa? Atamfundisha nani habari hii? Habari hii inayowaambia. Je, ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini? Kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Ndicho kilichofanyia Nikea hicho. Ndicho kilichofanyika Nikea katika hii mikutano yao yote 21. Huku kidogo, huku kidogo. Yaani upagani kidogo, Ukristo kidogo. Amri juu ya amri, amri juu ya amri. Tunakamata kidogo huku, tunakamata kidogo huku. Ndivyo walivyofanya. Lengo la mfalme Konstantino la kutafuta hiyo suluhisho ni nini? Ilikuwa kwamba nchini kuwe amani. Kumbe anapitia katika mpango wa shetani wa kuharibu injili ya Yesu. Sababu shida ya injili ni moja. Ukiingiza tu neno moja papo ambalo si kweli, unaharibu yote. Niwape mfano wa hiyo tariki 25 mwezi wa 12. Yesu hakuzaliwa hiyo. Yesu hakuzaliwa tariki 25 za mwezi wa 12. Hapana. Isipokuwa hiyo tariki 25 mwezi wa 12 zilikuwa tariki za kusherekea kuzaliwa kwa Mungu jua. Kwa nini? Kwa sababu kila ilipofika tariki 21 mwezi wa 12, kuna mahali pengine duniani jua halionekani. Sasa linakuja tena kuonekana tariki 25 za mwezi wa 12. Alafu wale wapagani sasa wanasherekea hizo tariki 25 kwamba Mungu jua amejizaa, ameshinda. Kwa hiyo wale wapagani walikuwa wanasherekea tariki 25 kwamba ni kuzaliwa kwa Mungu jua, sababu kuanza tariki 21 akaonekana, 22 akaonekana, 23 akaonekana, akaonekana tariki 24, 25 kumrazi. Kwa hiyo wakawa wanasherekea 25 kwamba ndo Mungu jua amezaliwa, na huyo Mungu jua alikuwa Mungu wa wapagani. Kwa hiyo katika mkutano wa Nikea ndo wakachukua hilo hilo wazo kwamba kwa vile gisi wapagani nyinyi mnasherekea 25 Mungu jua, na Yesu ndiye jua la ulimwengu, Yesu ndiye mwangaza wa ulimwengu, basi tuchukue hiyo hiyo tariki tusherekee kuzaliwa kwa Yesu, sababu Yesu ndo jua. Unaona? Son of God, son. So son is son. Ndo hapo walitoshi hiyo lugha. Son kwa Kiingereza ni mwana. Sun kwa Kiingereza ni jua. S-O-N mwana.
SUN, jua. Kwa hiyo wakachukua huyu sun na huyu sun tusherekee, ndo wakasherekea, lakini sio kweli, Yesu hakuzaliwa hivyo. Na walitafuta huo muungano sababu ya kutafuta amani kwa Rumi ya kipagani na Rumi ya Kikristo, ndo wakaingiza huku kidogo huku kidogo, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, wakakoroga Injili. Ni hapo Injili ya Yesu Kristo iliharibikia. Sema amen. Ndio maana Yesu alijua kwamba injili itaharibika, akasema katika kitabu cha Mathayo 24:14 kwamba habari njema ya ufalme itahubiriwa tena. Na huko kuharibika, nimewambia, kulianza wakati wa Paulo bado yuko duniani, sababu tangu wakati wa Yesu walikuwa tu wanamfuata mfuata Yesu, walikuwa tu wanamfuata mfuata Yesu, lakini bado walikuwa wanashindwa. Ila Yesu alipofariki, mitume walipofariki, wakaharibu injili, which means right now we have two kind of gospel. Haya mambo lazima tuwaambie. Tuna injili kutoka Rumi na tuna injili aliyoianzisha Yesu pale Israeli. Ho Basilique Saint Pierre. Petro alifika Rumi siku gani? Oh, Petro haya mambo lazima tuwaambie. We have to tell you the truth. Lazima tuwaambie, na huu ndio muda wa kuwaambia. Oh, Petro, juu ya jiwe hili, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo hii kanisa tumeijenga sababu hapa ndo kwenye alizikwa Petro. Hapana. Katika safari zote za Petro, Petro hakufika Rumi siku hata moja. Angalia tu historia yote ya Biblia, Petro hakufika Rumi. Pale wanapojenga ile kanisa, Petro hakufika pale. Mimi nawaambia Petro hakufika Rumi. Sasa wao wamejenga, wamesema kwamba wamejenga eti Petro amezikwa pale pale, kuna kaburi ya Petro. Hapana, hakuna kaburi ya Petro pale. Hakuna safari hata moja Petro aliyofika Rumi. Aliyefika Rumi ni Paulo, sio Petro. Amen, amen. Lazima tuwaambie hizi siri zifunuliwe kwenu, mzifahamu, sababu tusipowaambia haya mambo yatazuia Yesu asije haraka. Hivi mnanielewa? Amen, amen. Tusome mimi na nyinyi katika kitabu cha Wathesalonike wa pili, kitabu cha Wathesalonike wa pili, sura ya kwanza mstari wa 12. Sikiliza hapa. Wathesalonike wa pili. Mambo mazito haya. Unajua haya mambo ni mambo mazito sana. Haleluya, haleluya. Petro hakufika Rumi. Petro hakufika Rumi. Alifika Rumi wakati gani? Hakuna. Hebu subiri kwanza nikasome hapo. Oh, unaona hii imejengwa juu ya Petro. Hakuna, hakuna. Sura ya pili, Wathesalonike wa pili sura ya pili, naanza kwenye mstari wa kwanza. Haya mambo lazima tuwaambie, sababu haya ilikuwa vigumu kuyaongea hapo zamani, na hapo mbele kidogo itakuwa vigumu kuyaongea, hayataongelewa, sababu baada ya sisi kuondoka, huyu mtu atazirika vizuri sana. Baada ya bibi harusi kunyakuliwa, watakaobaki watasikia chante makuni. Mambo mazito haya. Subiri nisome. Basi ndugu, tunakusihi kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kwa kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwepo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu. Siku ya Bwana, fata vizuri hapa, fata vizuri hapa. Siku ya Bwana haije usipokuja kwanza ule ukengeufu ukamilifu, ukafunuliwe yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Amen, amen. Mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Let me go. I'm going very slowly.
Yule mpingamizi ajiinuaye nafasi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kama kwamba yeye ndiye Mungu. Ni nani huyu? Hamjamfahamu? Hamjamjua huyu ni nani ambaye anajionyesha kama yeye ndiye Mungu? Mtu mkubwa wa shetani. Shetani amevaa mwili katika huyo mtu. Amen, amen. Na hao ndio watu ambao walipotosha injili ya Yesu, wakaingiza injili ya Kirumi. Kwanza walianza kuondoa Biblia. Unakumbuka hivyo? Hakuna mtu wao ambaye angekuwa na Biblia. Hata leo katika makanisa yao watu wakiingia mle ndani, kwanza wanafika mbele ya kile kisanamu, wanapiga na kuamkia na kuamkia nani? Na kuamkia Maria, sijui vitu gani. Ujinga mtupu kama huo. Hiyo ni mapepo. Huko ni kuabudu sanamu. Kanisa pekee ambalo limejaa masanamu ni hilo. Kama unaingia hapo, ondoka. Hicho ni kiti cha enzi cha shetani. Hilo kanisa ni kiti cha enzi, shetani ameotea hapo. Tutaona katika kitabu cha Ufunuo na tutaona katika Mungu alivyomtabiri. Tutaona jinsi gani Mungu alivyosema kuhusu hizo pembe na jinsi gani huyu mtu atadumu na jinsi gani huyu mtu atakuja kudhirika baada ya kunyakuliwa kwa bibi harusi. Haya mambo lazima tuwaambie. We have to tell you these things. This is the only time to tell you. Zamani hapo wasingelisema hili, na hapo mbele tunakokwenda halitasemwa hili. Wakati wa kulisema ndo hili, ili kwamba mjue wapi injili ilipopotoshwa ni hapa, na mwanzilishi wa upotoshaji wa injili ya Yesu ni huyu. Subiri. Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kama kwamba yeye ndiye Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwepo pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Wathesalonike wa pili sura ya 2, nilianza mstari wa kwanza. Apate kufunuliwa wakati wake. Ndo huu wakati ambao tunamfunua sasa. Ndo huu wakati ambao tunamuweka wazi. Ndo huu wakati ambao yale yote ambayo ndugu yetu Yohana alikatazwa asiyaandike katika Ufunuo. Twende, twende, let's go, let's go together, let's go together. Lazima tuanze mambo ya watu wakubwa bwana. Sisi tutabakibaki katika mambo ya watoto mpaka siku gani? Lazima tuingie katika mambo ya watu wakubwa. Ehe. Sikiliza hapa. Ufunuo sura ya 7. Nasoma kwenye mstari wa 10. Sikia hapa. Ufunuo sura ya 7. Ufunuo sura ya 10, kumrazi. Ufunuo sura ya 10. Nisome katika sura ya 7. Sikia hapa. Okay, acha nianze Ufunuo 10 mstari, Ufunuo sura ya 10 mstari wa kwanza. Kisha nikaona na malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa miguu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa, akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba ngurumavyo. Na alipolia, zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. My God! Yule malaika alipolia, ngurumo saba zikatoa sauti zao. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika. Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiyaandike. Uyatie muhuri, usiyaandike.
Na yule malaika niliyemwona akasimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapatakuwa na wakati baada ya haya, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Hii siri lazima itafunuliwa katika wakati huu, sababu Yohana aliambiliwa atie muhuri mambo hayo. Twende katika mimi na wewe, Yohana sura ya 6, Ufunuo, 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 sura ya 6. Sikia, sikia muhuri wa kwanza, sikia muhuri wa kwanza. Kisha nikaona napo mwana kondoo alipofungua moja ya zile muhuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Mtu huyo anapanda kwenye farasi nyeupe, ana uta. Katika Biblia tunajua sote kwamba farasi maana yake ni mnyama wa vita. Farasi ni mnyama wa vita. Kwa hiyo huyo amepanda kwenye farasi nyeupe, ana uta ili kwamba aende apigane vita akashinde tu na uta. Hiyo vita itawezekana? Unaweza ukashinde vita na uta peke yake bila mshale? Inawezekana? Ukiwa tu na uta bila mshale utashinda vita? Na ni mweupe. Unajua huyu ni tofauti na yule mpanda farasi wa Ufunuo 19. Hebu fungua Ufunuo 19. Fungua Ufunuo 19. Muda unakwenda. Huyu aliyepanda hapo wa 19 ndio Yesu. Huyu amepanda hapa ni shetani ambaye amegeuza vinyago katika muhuri wa pili, wa tatu, wa nne, amegeuza vinyago, na ndio huyu ambaye tunataka tuwafunulie leo. Sema amen. Nimeona tuanze mambo ya watu wazima. Sasa huyu mtu huyu ndio maana amefanya, ndio maana amevaa uweupe huu, anajionyesha nje kama vile ni Mkristo. Anajionyesha nje kama vile ni mtakatifu sana. Na ndio maana anavaaga weupe. Hata yeye mwenyewe popote anapokwenda utakuta anavaa weupe, kwamba yeye ni mtakatifu sana. Kumbe ndani, ndani, ndani ni mbwa mwitu, ndani ni shetani. Haya mambo lazima tuwaambie tu. We must tell you this. Najua ni mambo magumu sana. Najua wengine waliuawa kwa ajili ya haya, lakini this time no. Sababu Yesu alisema kwamba habari njema itahubiriwa tena. Yesu alisema habari njema itahubiriwa tena. Na lazima tuwahubiri haya. Amen. Kama una ndugu yako anaingia hapo, mwambie atoke haraka sana. Nje. Hivi. Sacramento. Kumbe ndani shetani. Ndani shetani, ibilisi. Satan incarné, diable incarné. Il a été prophétisé même dans Apocalypse. C'est lui l'antéchrist. Na hili litadhihirika vizuri wakati tutakapokwenda. Hivi iko katika kazi ya kukusanya makanisa ili atoe sheria yeye. Let me tell you this. Huyu jamaa ana mamlaka ya kutawala ulimwengu na ana mamlaka ya kikanisa. Ndo ile pembe ndogo niliyowaambia habari zake katika kitabu cha Danieli. Ndo huyu. Mamlaka ya kidini anayo. Mamlaka tu ya kutawala kawaida anayo. Ndio maana sasa hapa Mtume Paulo anasema hivi hapa ambapo nimesoma. Wacha nipamalizie kwanza. Na sasa lizuialo mwalijua yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapa kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani.
Kuja kwake ni mfano wa kutenda kwa nani? Kwa shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu, sikiliza sasa hapo. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Ndio maana niliwaambia kuna watu ambao hawataokoka, ambao Mungu amewaletea nguvu ya upotovu ili waamini uongo wa huyu mpanda farasi mweusi ambaye mweupe ambaye anaenda na uta bila mshale, ambaye si mwingine ndiyo huyo mnayemjua, anayejifanya kuwa kama Mungu, anayejifanya kuwa mtakatifu sana, kumbe ndani yake yamelala mauti. Sema amen. Huyu ndiye aliyechanganya, huyu ndiye aliyeharibu injili ya Yesu Kristo. Huyu sio mwingine, huyu. Na lazima tuwaambie, huyu ni shetani, ni diable incarné. This is the truth. I know, najua wengi sana mna ndugu zenu huko. Please tell them to leave those churches. Waondoke katika hilo kanisa. Hilo kanisa Katoliki hilo ni shetani. Sasa sio wote ambao watasikia, sababu kuna wengine ambao wamepewa nguvu ya upotovu na wakaamini hizo nguvu za upotovu. Yote yanayofanyika pale ni ibilisi. Sema amen. Sema amen. Anajifanya nje kama mwana kondoo. Hebu twende hapa, twende hapa, twende hapa. Matendo ya Mitume sura ya 20. Tusome hapa kwanza haraka haraka. Matendo ya Mitume sura ya 20 na mstari wa 29. Okay, let me read there. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu, sikiliza hapa. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu, mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka 3 usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Baada ya kuondoka Mungu watainuka mbwa mwitu, mbwa mwitu ndo hawa ambao wametuinukia, na ndo hapo ambapo injili ilipotosha ikaharibishwa kabisa. Sasa wote waliotoka hapo walitoka hapo wana hiyo hali ya uharibifu wa injili. Waliokuwa wa kwanza kutoka si ndio walikuwa Waprotestanti, wakaitwa Waprotestanti, yaani watu ambao wamejiprotest, watu ambao wamepinga, wapinzani katika lugha nyingine. Waprotestanti wakaona haya mambo mapema, wakamgundua huyu bwana katika maandiko. Na hapa sijasoma kitu hivi, hapa hivi sijasoma kitu bado, nitakuja niwaonyeshe kinagaubaga jinsi gani huyu papa ni shetani anayedhihirika katika mwili. I will come, I will show you it. Hii video hii muiweke hapo hivyo, nawaambia sijasoma, ningali bado nitakuja niwasomee, niwaonyeshe jinsi gani kanisa Katoliki ni kituo maalum pekee cha shetani. Wanaabudu shetani mwanzo mwisho, ibada yao yote ni ya kishetani mwanzo mwisho. Na ni hawa walianza kuipotosha injili tangu zamani, na ni injili kutoka Rumi. Hili iliyo katika kanisa Katoliki sio injili kutoka Israeli, sio ile injili ya Yesu, ni injili ya miungu wa Kirumi iliyochanganywa na kidogo ya injili ya Yesu. Sasa huwezi changanya injili ya Yesu na injili ya miungu wa Rumi, huwezi changanya. Do you hear me? Mnanifuata? I will come more to prove you it. Na watoto wote ambao walitoka, sababu yeye anajiita mama, na ni kweli yeye ni mama wa makanisa, yeye ndio yule kahaba mkuu, yeye ndiye Yezebeli.
Si mnajua Yezebeli ni nani? Si alikuwa mke wa Ahabu katika ulimwengu wa kimwili. Katika ulimwengu wa kiroho sasa ni huyu mama wa makahaba, kahaba, mama wa makahaba. Kahaba ni nini? Kahaba ni kuchanga mafundisho ya Mungu na ya shetani. Ndo yeye aliyachanga. Hapakuwa kanisa nyingine, ni yeye aliyeyachanga. Sasa watoto wote waliotoka kwake, yani watoto wa makahaba, waliona kweli, ila wakatoka na akili za mama yao kahaba. Wa kwanza walikuwa Waprotestanti, na ndugu yetu Martin Luther ambaye ni mtumishi wa Mungu aliona kweli, akaonyesha hilo kanisa makosa, akatoka na kikundi cha watu wakaanza kuwapiga, kuwatesa, wakawaita Waprotestanti, wakadumu, wakaendelea mpaka leo hizo kanisa zipo, lakini bado wana akili kidogo ya mama yao, sababu bado wanabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na hiyo akili waliitosha kwa mama yao, haiko katika maandiko. Soma Biblia zote, hakuna mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hayupo. Na mengine na mengine na mengine. Bado nao pia wana msimamizi mkuu. Huu utaratibu hauko katika maandiko. General Overseer, Bishop, pastors, nini? Hakuna kitu kama hicho. We have only ministries in the Church of God. Full stop. Walipotoka Waprotestanti, wakatoka watoto wengine ambao wametoka katika mkondo huo huo ambao ni Waprotestanti. Walipotoka hao wengine wakatoka ambao ni Wapentekotisti. Wapentekotisti walipotoka wengine wakatoka ambao ni Wakarismatiki. Ila hawa wote chimbuko lao mama yao ni mmoja. Hawa ni watoto wa makahaba. Ndio hawa wote wa vijana wa Kenai Pro, Kenai Pro. Yes, they have the power of God, but they are not of God. Kichwa kimisha kuma bwana, mpaka nimeshangaa. Mungu ni wa ajabu, ameniponya katika hali ya ajabu. Yaani ninapona na niko live. Amen, amen. Kwa hiyo hizi kweli lazima tuwaambie. We have to tell you all this. Kwamba hapo ndipo injili ilipoharibikia na wakaichanganya kweli kweli na wakaiharibu, na mpaka leo wanaendelea kuiharibu. Lakini sasa tuna ahadi, sababu Bwana lazima aje achukue bibi harusi wake na lazima atume neno lake, sababu aliahidi katika kitabu cha Yohana Mathayo Mtakatifu 24:14 kwamba injili itahubiriwa tena, injili mzuri itahubiriwa tena. Hii ni injili ya Yerusalemu, hii ni injili aliyoanzisha Yesu, hii ni injili walioacha mitume na manabii, itahubiriwa tena. Ndo hii ambayo tunawahubiri tena. Tokeni kwake huyo mama wa makahaba. Anajitaka mwenyewe kwamba mimi ndo kanisa mama. Ni kweli, yeye ndo kanisa mama, lakini mama wa makahaba. Sio mama wetu sisi, sio mama wa bibi harusi, hapana. Sio mama wa wateule wa Mungu, hapana. Mama wa wateule wa Mungu ni Yesu Kristo peke yake. Sema amen. Tuna ahadi ya kurudishwa katika kitabu cha Yoeli, ambapo Bwana amesema nitarudisha yote yaliyoliwa na nzige, parare, madumadu na tunutu. Nitayarudisha. Nzige, parare, tunutu, madumadu ni mnyama yule yule ambaye amegeuza vinyago katika nyakati tofauti. Ndugu zangu, mambo ni mengi sana ya kuongea na muda ni mchache. Hatutaki tena turudi katika ile mahubiri ya acha kuiba, acha uzinzi. Hapana bro, we must grow up. Unapaswa uache hivyo vitu moja kwa moja. Acha hivyo tusonge mbele sasa. Hey, hata hivyo tusonge mbele. Tuwapatie sasa neno ambalo litawapatia imani ya kunyakuliwa. Do you hear me? Sababu hapa sasa Bwana amesema tuwape sasa neno la kuandaa bibi harusi. Sisi tunachofanya tunawaletea ujumbe wa kuandaa bibi harusi ili uandae. Ni hili neno ambalo tunawapa kutoka kwa Mwenyezi, ndilo ambalo litakalowaandaa nyinyi. Huu ujumbe ambao tunawahubiri, huu ujumbe wa wakati wa mwisho, huu ujumbe wa malaika wa saba, huu ujumbe ambao ni siri za ndani, ndilo neno ambalo tunalowapa nyinyi ili liwaandae nyinyi bibi harusi wa Bwana Yesu Kristo. Sababu Bwana aliahidi kwamba hili neno litahubiriwa tena na hizi siri zitafunuliwa ambazo zilifichwa katika nyakati zote hizo, na hiki ndicho ambacho kinazuia Yesu asije, ili kwamba hizi siri hazijafunuliwa. Do you hear me?
Hivyo ndivyo gisi neno lilivyoharibika, na hapo ndipo neno lilivyochanganywa. Lakini sasa hata kama walipiganisha hii Biblia namna gani, lakini ipo na siri zote ziko ndani. Mpaka leo kuna Wakristo wao wa miaka, lakini hana hata Biblia. Yaani wao wanataka kuzuia wewe usijue neno. Ni padri tu anasimama pale, anafungua, "Ili ndilo neno la Bwana, amen." Inafungwa, inawekwa chini, anaongea yake mawili matatu, wanakaa, wanamaliza, wanatoka, wanaenda nje. Basi muulize alisoma vesi gani, hajui. Anatoka hapo mwenyewe anakunywa pombe zake. Huyo huyo padri aliyesoma huyo, yeye anatoka hapo hapo kwenye misa, anaingia kwenye pombe, anakunywa pombe, analewa. Huyo huyo padri anajiita kwamba eti wao hawazaagi, ana watoto chungu mzima. Huyo huyo. Alafu unasema nakubeba mbinguni. Listen, I have my own brother in that church. Ndugu zangu, I have to tell you this. I know it's very hard to speak it. But we must come and speak to you to the truth. Ondokeni katika chechi hiyo. Ondokeni katika hao watoto wake na ondokeni kwa huyo mama mwenyewe wa makahaba. Ni kituo cha shetani. Hilo kanisa ni kituo cha kuandaa watu kwenda kuzimu. No one there. There is no a gospel to bring you to heaven. No. Amen. Kwa hiyo hivyo ndivyo gisi injili ilivyoharibishiwa, injili ya Yesu Kristo. Wacha nisimame hapa, nimeshafanya saa 1 dakika 31. My God. Muda mwingi huo. Na mimi nilikuwa nataka nimalize leo, lakini sitamaliza leo. Nitamaliza wakati mwingine Mungu akitaka. Nisimamie hapo kwa sasa. Bwana wabariki, asanteni sana, mmepata neno, mmelisikia. Hii video mui download haraka, muiweke kwenye simu zenu haraka, na au naweza nikaivute baada ya miezi kadhaa. Amen, amen. Asante, kwa heri. Bwana wabariki.